Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kupitia jina la Bwana. Siku ya leo nimetaka nijibu swali la watu wengi kama ambavyo niliahidi kwamba nitakuwa nikijibu maswali ya watu, na kadri Mungu atakavyozidi kunijalia nafasi na kunipa neema yake, basi nitakuwa nafafanua kimoja baada ya kingine, kwa nini kiko hivi, kiko hivi, kile na kile na kile. Sasa siku ya leo nimetaka niongee kwamba ni kwa nini mchungaji Mbarikiwa anapendwa sana na watu wake. Ni kweli ni mchungaji ambaye hana watu wengi, hana kundi kubwa la watu, yani kama ambavyo mtu mwingine akiona akisikia jina la Mbarikiwa jina kubwa, akifika hapa tunapofanyia ibada na shangaa kwamba mbona ni padogo, mimi nijua ni Mbarikiwa nilijeni nili mchungaji fulani hivi, kwanza lina washirika wengi sana, yani kaa kwenye viti labda pengine wamekaa ni nusu uwanja au ni uwanja mzima, kumbe ni watu wachache tu. Sasa heshima kwanza, niseme tu kwanza, heshima ya mchungaji sio anaongoza kondoo wangapi kuwapeleka malishoni. Hakuna mfugaji anaweza kumlipa mchungaji kwa sababu anaswaga ng'ombe wengi, kondoo, mbuzi wengi au mifugo mingi kupeleka machungani. Sema yani mimi na mchungaji yule, mchungaji wangu yule, yani anaweza akaswaga ng'ombe zaidi ya 50, 1000, 10,000 na asipotee ng'ombe hata mmoja, ila ng'ombe wenyewe wamekonda. Mfugaji huyo hawezi kumlipa mshahara huyo mchungaji, ila huyo mchungaji atapata mshahara na kupendwa na mfugaji, ama kupata heshima na kupewa kazi kwa muda mrefu na hata kuaminiwa sana kwa sababu ya afya za wale kondoo au afya za ile mifugo. Unapokuta umemwajiri mchungaji ambaye siku zinavyozidi kwenda mbele kondoo wanakonda, hawazai tena, maziwa upati, yani wewe ni kulishaga tu kondoo, huyo mchungaji lazima atafukuzwa. Lakini mchungaji mwema ni yule ambaye kwanza anakuwa tayari kutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Anapokuwa mchungaji, Daudi anasema kwamba alipokuwa akichunga mifugo ya baba yake, walipokuja simba na dubu aliwalarua. Yani Daudi aliyekuwa mchungaji alikuwa tayari yeye simba amdhuru yeye, alikuwa tayari yeye adhurike, ila mifugo ya baba yake iwe salama. Na ni kwa sababu hiyo aliaminiwa kwa wazazi wake na hata kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nimetangulia kutoa maelezo hayo ili niweze kueleweka walau kwa uchache. Hoja namba moja ni kwamba Mbarikiwa yeye mwenyewe ni, yani maisha yake ni funzo tosha kabla ya kusema, kabla ya matendo, yani kabla ya kuongea, matendo ni mwalimu tosha. Yani kabla ya kuambia kwamba wanangu, niigeni ninavyoongea, niigeni mimi ninavyojibu, niigeni mimi ninavyoweza nikachukulia na au ninavyoweza nikasolve jambo lolote ambalo linaweza ikawa ni gumu sana kwangu. Igeni, yani unajua wanangu, yani kabla ya kuongea utakuta tu wewe mwenyewe umejifunza kitu kwake. Naendelea, nitafafanua vizuri mwisho. Hoja namba 2 ni kwamba yuko tayari kupata madhara kwa ajili ya mtu mmoja. Yuko tayari kupata madhara kwa ajili ya mtu mmoja. Wachungaji, wahubiri na viongozi wengi wa dini wanaamini kwamba yani Mungu ampe kundi kubwa la watu, alafu kundi hilo ndipo aje alitoe kwenye dhambi. Sijajua wao wanatazamia, wanachukulia wokovu kama kitu gani. Lakini kwa nini nasema kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya mtu mmoja? Mfano mimi nimekuja hapa kanisani nikiwa nimetokea kwetu Kagera, na ukiangalia kwa wakati nafika hapa kanisani, wazazi wangu walikuwa hawajamwamini sana, walikuwa hawajamwamini mchungaji huyu, na lingenipata lolote kwa sababu alikuwa hajamwamini yeye ni moja kwa moja angepata lawama. Au mfano unaweza usieleweke sana. Mfano kuna watu wanaosaidiaga vibaka, walevi ambao wanakuwa wazi kabisa, yani unamuona kwamba huyu mtu alikuwa ni wale watu ambao ameshazoea kujidunga madawa, kujichoma sindano, na alikuwa ameshaathirika, nywele zimenyonyoka kichwani, lakini kwa msaada wa Mungu na kwa usimamizi mkali. Kama kuna wachungaji anasema Mbarikiwa anapata sifa za Mungu, eh? Kwa nini asiwe anaomba anampa Mungu utukufu? Ni kwa sababu gani? Watu hao wamepita kwenye makanisa mengi, lakini katika kupita kwenye makanisa mengi waliambiwa tu, wanangu, yupo mchungaji mmoja wahi kwenda mahali fulani, na kawaida kiongozi wetu ilikuwa akialikwa. Kwa sasa kidogo utaratibu tumeusitisha, tuone kwanza Bwana akitufurahia na kutuvusha hapa tulipo. Sasa ilikuwa tukialikwa, au hata sasa iko hivyo, mtu akifuata utaratibu vizuri, utaratibu wote unavyotakiwa, iko hivyo kwamba mtu akimhitaji mchungaji Mbarikiwa haji moja kwa moja kwenye kanisa lake, kwa sababu anajua mtu huyu ameniita kwa kusikia mahubiri yangu, ila hajanijua kabisa kabisa. Kuna uwezekano wa mimi kufika pale nikapoteza muda wangu na Nikapoteza nguvu zangu bure. Kwa hiyo kwanza kabla ya mimi kwenda kule, na watuma wanangu, na watuma watoto ambao najua wakifika pale wenyewe ni picha zangu, yani wenyewe ni image zangu. Kwa hiyo najua wakifika pale watakavyoongea, yule mchungaji ataamua kusuka au kunyoa, kwamba kama watoto wako hivi, baba yao yukoje? Je, nimuite baba yao au nimwache? Sasa tuwe kwenda kanisa moja hivi, yule mchungaji analia, mtu mzima, lakini analia sema, wanangu, wanangu, mshikeni Mungu wanangu. Yaani analia, akiongea kitu kidogo tu analia, analia, wanangu, mshike Mungu. Lakini baadaye kuja kupata taarifa za chini chini, tunakuja kusikia kwamba ni mchungaji ambaye ana kawaida ya kuwafundisha watoto. Binti wanakaa na mama yao, mama mchungaji, alafu mchungaji anakaa na vijana. Na kisingizio ni kwamba tunataka tukupime huu mwili wako, kweli mwili una hisia na unafaa kuingia kwenye ndoa. Unajua ukiingia kwenye ndoa usije ukawa mgeni. Na nao ni upumbavu tu kama upumbavu mwingine, kwa sababu sijawahi kusikia kwamba kuna mtu ameolewa, kuna binti ameolewa ameshindwa kujua kwamba anazinije, anakutanaje na mume wake, ameshindwa kujua si tendo la ndoa ikoje. Sijawahi kusikia. Lakini kwa sababu wachungaji wanakosa ya kuongea kanisani, basi na shetani anaamua kuwatumia hao, kwa sababu mchungaji hana mengi aliyofanya yanaweza yakawa funzo kwa watoto, yani kuwafundisha kwamba kuna 1, 2, 3. Kwa hiyo inabidi au na vitu vingi vya kijinga kijinga na vya kipumbavu vingi ambavyo sasa ukiviangalia unasema ah, huyu ni mchungaji anaongea hivi. Yaani yale maswali ya vijana mabinti kwamba mchungaji, mimi natamani kusimama na Mungu, lakini mwili wangu unawaka tamaa sana. Nawezaje nikatulia? Basi yale maswali baada ya kumzidi anambia, ah, wanangu, yani kuna njia mbadala. Unajua Mungu, huyu Mungu ni kweli, lakini kwa hiyo inabidi amfundishe mtoto, awafundishe mabinti kujizini. Yaani mama mchungaji afundishe mabinti kujizini na mchungaji awafundishe vijana na ye kupiga punyeto. Kwa sababu ati mwili hauwezi ukatulia bila mwanaume au bila mwanamke, na anatamani wafikie umri fulani hivi, na atafanya hivyo, atafundisha upumbavu huo. Ikifika wakati fulani amtengenezea mazingira ya kuingia kwenye ndoa. Wewe Mungu amenionyesha umeolewa na fulani, wewe haraka haraka ndoa hapo imefungwa. Na baadaye watu kuja kuona, kuja kujiuliza, ah, hivi mimi kweli nilikuwa na ramani ya kuoa mwanamke kama huyu? Hapana. Nilikuwa na ramani ya kuolewa mwanaume kama huyu? Hapana. Ili kuwaje mchungaji alifanya hivi, akafanya vile, akafanya hivi. Kwa nakuta watu wanakuja kuwa kwenye majuto ya muda mrefu, maumivu ya kutosha. Nimesema taarifa ambayo sio rasmi sana, alisema mtoto wake au alisema mtu aliyekuwa chini ya mchungaji huyo. Na kichokuja kunipa udhibitisho kwamba labda inaweza ikawa kweli, mimi wakati tumeenda kwenye kanisa lake, tumeenda na dada yangu, dada Modesta. Kwanza alivyoambiwa mchungaji Mbarikiwa haji, ila anawatuma watoto wake, na kibaya zaidi akaambiwa anatuma wa kike, alivunjika moyo sana. Sema ananitumia mimi wanawake. Huyu mchungaji Mbarikiwa amenidharau sana, amenishusha sana. Nitumie wanawake. Si bora angenitumia hata wachungaji wasaidizi, hata wanaume, wanawake. Tunafika pale, tunaanza cha kwanza kwanza wanatushanganya wanawake, lakini kuongea naye tu kwa muda mchache kabla ya ibada, nikasikia anaongea na mtu na mwenzake, anamwambia kwa Kiruga sasa wamekuja wale wachungaji, watoto wa Mbarikiwa wamekuja kwa Kiruga. Wamekuja wale watu tuliosema waje. Yule sasa ni kama akawa anamuuliza, sijui alimuulizaje, yule akawa anamrudishia jibu, akasema bali bunofu. Yani kwa Kiruga mengine aliyoendelea sikuweza kuyaelewa. Lakini cha haraka haraka alikuwa amesema kwamba Mbarikiwa ananitumia wanawake, mimi amenidharau sana. Ila tulipofika tulifanya ibada, na baada ya kufanya ibada kilichokuja kuniambia kunidhihirisha kwamba labda kweli anaweza kawa fanya upumbavu huyo mchungaji, ni baada ya kuona pale kwamba mimi tumefanya semina pale, tumefanya ibada ya moto kabisa, tumehubiri, tumetoa shuhuda zetu, tumeombea watu. Ilikuwa mwaka 2020 kama sikosei. Baadaye anakuja kuambia tumemaliza ibada sasa katika maagano, maana tulifika Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Katika kuagana pale akaanza kuambia watu wake kwamba vijana sasa kwa Kiruga kwamba jamani, binti huyu mmemwona anapompenda Mungu alivyo na moto wa Injili, alivyo na sauti na Injili ya upako, neema nyingi, vijana atawashangaa sana. Aondoke binti huyu, aondoke. Inatakiwa mumuoe bwana, sijui nini. Sasa unaangalia alikuwa anaongea kwa Kiruga, lakini baadaye nikuja nikaambiwa kwamba mchungaji alipoongea Kiruga alikuwa anamaanisha hivi na hivi na hivi. Baadaye mwenyewe akawa ameongea kwamba nilivyoongea Kiruga muda ule alikuwa anamaanisha hivi, na nikasema baba, sijajua niongeje. Basi nikajaribu tu nijaribu kutumia style hii asije akaniona labda nimemdharau sana, yani nikamjibu kwa namna ambayo nikasema kwamba umekutana na mabinti wengi, lakini mimi nataka nikwambie, nikuachie swali kwamba nimeona mabinti wengi waliookoka, ila binti huyu nadhani ana kipimo kingine pia cha wokovu. Sasa Nimefafanua sana hapo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwamba wachungaji wengi wanaamini kwamba kuwapenda washirika wao ni kulia, yaani kulia kila muda. Huyo mchungaji nimesema analia machozi mengi, sijamtaja jina lake na sijataja alipo. Kama ukisikia ukajua ndo huyo, basi utakayemweka hapo utakuwa ndo huyo huyo. Analia, analia sana kanisani, natia huruma, mwanangu mshike Mungu. Lakini ukiangalia kanisa lilivyo, watu walivyo, mtu mzima umwelewi ni yupi, mtoto umwelewi ni. Sasa nimesema kwamba nimetokea kwenye hii hoja namba 2 niliyosema kwamba Mbarikiwa yuko tayari kupata madhara kwa ajili ya mtu mwingine. Yuko tayari kupata madhara, mfano kama watu au wavuta bangi, walevi ambao wanatoka kwenye maeneo mbalimbali, wanakuwa wamechoka sana, na wengine yale madawa yanakuwa yamewaathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi ambacho maisha yao, afya zao zinakuwa hatarini kwamba ataishi au atakufa. Ukiangalia moyo wake unakuwa kweli kuwasaidia watu wale kama ambavyo kuna wengi aliowasaidia wakaacha ubakaji, ukabaji, wizi, uporaji, madawa ya kulevya hayo wakaacha. Kwa hiyo kwa kuangalia wawili watatu ambao amewasaidia, naamini kwamba na yule naweza nikamsaidia na yule na yule na yule. Sasa kwenye mazingira kama hayo, najua tusiombi hivyo, lakini najua kwamba likimpata lolote mtu huyu, aidha pengine atuombi afe, lakini akafa, najua inaweza ikawa ni hatari kubwa sana kwake Mbarikiwa. Haiwezi kaangalia kwamba alikuwa mwema, alikuwa anajaribu kumsaidia mtu huyu au nini. Cha kwanza itakuja kwamba kwanza kanisa lako halijasajiliwa, lakini wapo waliosajiliwa kama huyo mchungaji ninayemsema amesajiliwa. Wapo waliosajiliwa, lakini tabia zao za kipumbavu, washirika ukiona huyu anazini na huyu, huyu anamchukua huyu, huyu anapigana na huyu, anatukana na huyu, ugomvi, uchonganishi mwingi, umbea. Yani tabia zao hata bila kumwomba roho na roho akufunulie macho ya rohoni, Mungu akufunulie umuone mtu huyu ameokoka hajaokoka, kabla ya kuombewa na kutaka Mungu akufunulie kwa macho haya damu na nyama, kwa kusoma tabia za mtu unajua huyu mtu hajaokoka kabisa. Sasa wapo wachungaji hao ambao tabia za washirika wao ziko wazi kabisa, ni mambo ya kipumbavu yanaendelea makanisani, lakini wenyewe washirika waishi vyovyote wanavyotaka, ila huyu ambaye ametaka amesimamia, ni kweli hajasajiliwa, ni kweli amezingatia taratibu zote za kusajiliwa, lakini bado hajasajiliwa. Lakini likitokea lolote, namwomba Mungu lisitokee, lakini wakati mwingine najiulizaga kwamba hivi kama hivi kama pale kama pale, basi hilo niliache hivyo. Na hoja namba 3 nimesema kwamba mali, fedha, utajiri sio kipaumbele kwake. Hiyo niisome, nitaisoma kwanza. Mali, fedha, utajiri sio kipaumbele kwake. Wachungaji wengi kwa sababu ya kupenda pesa, basi unakuta wanaropoka lolote, mimi nataka gari, nataka nyumba. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba wachungaji wakitaka nyumba tunachanga sisi, tunawachangia, tunajenga, tunachagua watu wa kusimamia ujenzi, nyumba inakamilika. Ila sisi tukitaka kujenga, tukitaka nyumba, tunaambiwa na tuombea, tutapata nyingi kutoka kwa Mungu, toa hiki, toa kile, toa kile, Mungu atakubariki, Mungu atakushushia. Lakini badala ya kupata unazidi kufilisika. Hakuna mchungaji anaweza akatuletea mtu akakuonyesha mtu ambaye labda alitoa milioni 2 akapata milioni 10. Mwingine anakuambia mimi ni gari la milioni 100 nimenunua 900,000, ni Mungu amefanya, sijui nini. Sasa unaangalia kwamba hivi kilikuwa kipi cha kwanza mtu akiingia kanisani? Si tabia kwanza ndo zibadilike, kwa sababu hicho unachokisema unaposhuhudia gari, kuna mtu ni malaya, kuna mtu ni mzinzi, kuna mtu ni mwizi, ni tapeli. Hayo magari, nyumba, fedha anavyo kwa sababu ya utapeli wake na njia zake ambazo sio nyofu. Sasa wewe unapokuja kusema kwamba nimepata kitu hiki, zipo tabia ambazo zimemshinda, ipo namna ambayo haipendi kwenye moyo wake, yapo maisha, yapo maneno, vipo vitabia vingi ambavyo hatamani kuvifanya, lakini anashindwa kujua avishindeje, afanye nini ili avuke kwenye tabia hizo. Sasa wewe unapokuja kumwambia kwamba umepata nyumba, anakushangaa sema, huyu mtu ameombewa amepata nyumba, mimi sijawahi kuombewa na sijawahi kumjua, yani sijawahi kuingia kanisani miaka zaidi ya 20, lakini hivyo vitu ninavyo. Sasa huyu mtu anaponiambia kwamba amepata vitu hivyo kwa sababu ya kuombewa, ninamshangaa sana. Kumbe ilikuwa hivi kwamba mchungaji takiwa mtu akija kanisani kwako, kabla ya kutazamishwa pesa, kabla, kwa sababu pesa alikuwa anatafuta, kama ni mali alikuwa anatafuta, na anaweza kutafuta bila kuombewa. Kuna kitu anakitafuta, kuna msaada wa ziada na utafuta, kuna mengi yamemshinda ambayo anatamani. Sasa nafika kanisani, mchungaji mwenyewe anamtazamisha vitu hivyo. Kwa ndio maana nimesema kwamba Mbarikiwa yeye mali, fedha, utajiri sio kipaumbele sana, na ni kwa sababu hiyo yuko tayari kumpokea mtu asiye na chochote ila aliye na moyo wa kumtaka Mungu na kutaka wokovu kuliko mtu mwenye vitu vingi ambaye anakuja tu kanisani kupoteza muda. Na Pointi nyingine, hoja nyingine hapa nimesema kwamba hana kitu cha lazima ambacho, yani hana kitu ambacho ni lazima awe nacho ati ndipo aonekane kuwa yeye ni mchungaji. Hiyo nisome kwanza kwenye maandiko. Korintho wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 6 nasema hivi: walakini utauwa ni pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Walakini utauwa na kuridhika, utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Naendelea kusoma mstari wa 7 nasema, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, zitoazo wanadamu katika upotovu na uharibifu. Mstari wa mwisho ambao ndo maana yangu ilipo kwa ni wa 10 unasema hivi: na shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ni kupenda fedha ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani, wakijichoma kwa maumivu mengi. Shina moja la mabaya mengi, au kama sio tunayoyaona, ni watu kupenda fedha. Watu wamefarakana na Mungu, wamefarakana na wake zao, wamefarakana na ndugu zao kwa sababu ya fedha. Watu wengi kabla, pengine ni wanandoa, kabla hajapata gari walikuwa wanaishi tu vizuri, lakini baada ya kupata gari basi mwanaume ametumia kama gesti, na yani limekuwa ndo sehemu nzuri ya kutembea na wanawake wengi kuzini humo kwenye gari, akipandisha zile tintedi zake, anajua humo hakuna anayeniona, asijue Mungu anamuona. Lakini wakati hawana chochote walikuwa vizuri sana. Watu walikuwa na pesa, baadaye baada ya kupata pesa walikuwa hawana pesa, walikuwa wanaishi vizuri, lakini baada ya kupata pesa leo yupo huku, kesho kutwa yupo kule, kesho yupo kule, kesho yupo kule, kesho yupo kule, bila sababu za msingi. Nakuta tu safari ya ghafla ameenda kwenda kufanya nini? Na kama ambavyo inajulikana tu vizuri kwamba mtu ukikaa bila kazi basi shetani atakupa kazi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hoja namba 4 ambayo nimesema kwamba Mbarikiwa na kitu cha lazima ambacho ndicho, yani kitu ambacho ni cha lazima, na kwamba akiwa nacho hicho ndipo ataonekana na kuheshimika kwamba ni mchungaji. Hapana, yeye naamini kwamba utauwa ni pamoja na kuridhika. Vichache unavyokuwa navyo, kikubwa usiwe mzigo kwa wengine, uwe na uwezo wa kupata chakula na nguo, usimlemee mwingine, usiishi kwa kumlemea mwingine. Basi kwa kuanzia hapo tu inatosha sana. Na ambayo point ni ya muhimu sana hapa ni ya namba 5, nimesema kwamba anayempenda humuonya na kumkemea sana. Yaani mtu anayependwa anamuonya na kumkemea sana pale ambapo anafanya jambo ambalo haliko sawa. Nadhani wengi mmekuwa mashuhuda kwenye ambao mnafuatilia ibada zetu za live, mnaonaga kama kuna jambo tumefanya au umefanya ambalo haliko sawa, mtu ambaye yuko mbali huyo anaweza hata, mfano kama mtu ambaye anakuja kanisani tu hata hajaanza kuvaa nguo tunazovaa sisi, nguo za kufanana, kwa sababu lengo la kuvaa nguo za kufanana ni kwa ajili ya kuondoa tofauti. Huyu ni mama mchungaji, huyu ni nani, amevaa kitenge cha 50,000, amevaa cha 20,000, kwa sababu wote tumekuja kanisani tunakuja na namna ya kufanana, na tukijua tu kabisa ile ni namna ambayo inaondoa, kwanza inaondoa tofauti. Hakuna mtu anaonekana mwenye yupi mwenye uwezo na yupi asiye na uwezo, yupi ni binti, yupi ni kijana, yupi ni binti, yupi ni mwanamke, yupi ni nani na yupi ni nani. Lakini pia ni namna nzuri ya kujisitiri, kwa sababu watu wengi kweli wanafanya ibada, lakini utakuta anavaa nguo ambayo akiinama tu hivi unashangaa sana, akiinama nguo za ndani ziko nje, vinguo vimemchora chora. Sasa sisi tumeweka namna moja ya kuvaa hivyo kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo yule mtu ambaye anapiga hatua moja kwenda mbele mpaka anaanza kuvaa nguo tunazovaa wengine, anakuwa mbele katika mambo mengi au mambo machache, huyo mtu akikosea atafokiwa na kukemewa sana, kwa sababu mtu huyo anaweza kuwa sababu ya watu wengine kujifunza. Mtu aliye mbele anaweza kuwa sababu ya wengine kujifunza kwenda mbele au kurudi nyuma. Kwa hiyo nadhani hiyo mmekuwa mkiona kwamba yani hakuna muda wa kutengwa, kwamba kuna kosa umefanya, yani wewe ndio utengwe sifa, umefanya upumbavu fulani, basi wewe utengwe, uwekwe mahali fulani. Na Biblia imesema kwamba adumie kutenda dhambi mkemee mbele za wote ili na wengine waogope. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu hiyo sisi tunampenda, kwa sababu rafiki mwema ni yule ambaye anakuambia makosa yako. Maandiko yanasema chuma unoa chuma ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Mtu ambaye ni rafiki yako huwezi kwanza kujikanyaga. Yani rafiki yako pengine alikuwa anakula au pengine alikuwa anakula miwa Imejichora humu, au pengine kuna uchafu usoni, au ameenda pengine ameenda uani akatoka gauni limechomeka kwenye nguo za ndani, pengine imechomeka kama ni gauni imechomeka kwenye skin tight au kwenye underskirt ya ndani, kwa hiyo anatoka nguo za ndani zinaonekana, miguu iko nje. Basi kwa kuwa huna ukaribu naye, huyo unaweza kumuogopa ambaye si hauna ukaribu naye. Lakini rafiki kama rafiki utaona kwamba rafiki yangu yuko uchi jamani. Yaani ule uchi wa rafiki yako hauwezi kupenda wengine wauone, lakini mtu ambaye sio rafiki yako ufahamiana naye unaweza kusema wewe ataniona mimi nalinga, ataona najidai, wewe utamwambiaga wengine, mwambieje na anavyojidai na hivyo. Lakini rafiki kama rafiki utaona kwamba kuonekana uchi wake nje ni mimi nimeonekana. Rafiki haraka utamfunika kitenge, utafanyaje? Kwa hiyo ndio maana ya chuma, unoa chuma ndivyo mtu aonoavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo yule mtu ambaye anakuwa amesogea hatua ya mbele sana, huyo mtu atakemewa sana, ataonywa, atakaripiwa kwa namna ngumu na kwa namna ya wengine kujifunza na kuogopa kufanya upumbavu wa namna kama hiyo. Na kitu kingine, hao ni haya kusema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hayo ni maneno pia ambayo aliyasema Paulo akiwaambia watu wa Mungu kwamba nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Yaani haoni haya kwamba nikiwaambia wanangu niige hiki ila kile msikiige. Hilo ni neno ambalo nalitumia mara kadhaa tu sana kwa watoto ambao ni watoto, tunalichukua kwamba mimi natamani kuwa kama mzee wangu. Yaani ni kweli yeye anamkimbilia Mungu na mimi natamani kuwa kama yeye. Sasa wachungaji wengi wanaogopa kulisema hilo kwa sababu anajua nikisema hivi kuna ile message nyingine juzi kwenye simu, kuna mshirika nadhani aliniona, kuna mahali nilikuwepo juzi, kuna unakuta anakuwa anaogopa kwa sababu anajua akisema wanangu nifuate nini kama mimi ninavyomfuata Kristo, kuna mengi watu wake wanajiuliza kama mchungaji kicha kijinga hiki na kile na kile na kile na kile na kile na kile. Kwa hiyo yeye anasema hivyo akiwa na uhuru kabisa kwamba nifuateni mimi kama mimi pia ninavyomfuata Kristo. Na sisi ukija kanisani, yani ni moja kwa moja utasema tunamwabudu mtu, asante. Utasema tunampenda mtu kuliko Mungu, asante. Lakini ukifika kanisani utaratibu ulio wazi lazima ufuate huo, kwamba muda huu tunaingia kuomba. Sema mimi naomba kwenye ulimwengu wa roho, mimi naenda yaani labda yule ambaye anakuja kutembea tu, anatembea anaondoka anatembea, lakini mtu yule ambaye ameamua kuwa shirika na sisi kabisa, huyo lazima afuate pia taratibu ambazo zipo. Kwamba hatusikii maswali ya watu wengi au hoja za wengi wanaosema Mbarikiwa anaabudiwa na watu, Mbarikiwa watu wake anapenda kuliko Mungu, Mbarikiwa anajitukuza, Mbarikiwa sijui nini. Kwanza nisome maandiko hapa, nasoma Ebrania 13 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao, igeni imani yao, chunguza maisha yao. Yaani Biblia imeruhusu chunguza maisha yao, na ukisha chunguza iga imani yake. Sasa sisi, mimi nimechunguza. Baada ya kuchunguza nikajua kwamba huyu mtu ameniongoza, amenifundisha mengi, na mimi nilimpenda Mungu, lakini sikuwahi kujua ni kwa namna gani nimjue Mungu. Ila baada ya kufundishwa kwamba kwa wewe ni binti, ndio unatamani kuishi bila mahusiano ya kimapenzi, ndio mchungaji, inawezekana. Fanya kazi kwa bidii, usiwe mzigo kwa mtu mwingine. Fanya kazi kwa bidii na usiamini kupata vitu kwa miujiza. Unataka pesa, fanya kazi kwa nguvu na kwa makini kwenye matumizi. Unataka nini? Unataka mchumba, ishi vizuri. Ukiishi vizuri, mchumba atakutafuta tu. Yani wewe utatafutwa na sio wewe utaanza kutafuta kujipitisha kwa vijana wa kuone. Wewe utatafutwa. Na maandiko yanasema ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake, kumbe ni kwa kutii akifuata neno la Mungu. Hakuna kijana anapenda kumuoa mchafu, kila kijana anataka kumuoa msafi, au kila binti anataka kuolewa na msafi. Na kwa sababu umesafisha njia zako na Mungu amezisafisha kweli, basi wewe ishi vizuri tu, safisha njia zako. Ni kwa jinsi gani kijana asafishe njia zake? Ni kwa kutii akifuata neno la Mungu. Ukitii neno la Mungu na kulifuata, basi itasafisha njia zako, na wewe utakuwa na kazi kubwa kutafuta kuolewa au kutafuta kuoa. Wewe njia zako zitakuwa safi, na hakuna mtu anapenda kitu kichafu. Kitu kisafi kinapendwa, kinakimbiliwa, kitu kisafi kinatafutwa, kitu kisafi kinagharamikiwa. Sasa baada ya kujifunza hayo, aha, mzee sawa, Omba. Na sio anakuachia tu omba, anakuacha tu wewe uombe bila kuangalia unaombaje. Utaomba leo lakini baadaye atakwambia kwamba hapana, na asante kwa msaada wa Mungu na kwa neema ya Mungu ambayo inakuwa ndani yake, ule uwezo wa kuweza kujua kwamba wewe sasa, wewe juzi umewaza hiki, umewaza kile, umewaza kile, uache upumbavu mwanangu, tulie kwa Mungu, okoka. Fanya hiki, fanya kile, fanya hiki, fanya kile. Kuna binti walitongozana hapa kanisani, kwa sababu sisi wakati wa kuoa binti akitaka kuolewa au kijana akitaka kuoa haruhusiwi kumtongoza binti, ila kuna taratibu zinafuatwa, form. Nadhani hiyo nimekuwa nikiongea mara nyingi. Sasa kuna wengine walijiongeza wakawa na namna nyingi za kutongozana kwa muda mrefu sana. Sasa ilifika wakati mzee akaja kugundua, anakuja kugundua wale vijana, ukiangalia meseji zao, chatting binti na kijana, unakuja kukuta binti ameharibikiwa sana, kijana ameharibikiwa sio kidogo. Leo kijana alikuwa kichaa na binti alinusurika kwa neema na kwa msaada wa Mungu, lakini asante Mungu, wote sasa hivi wanaendelea vizuri. Sasa ni kwa nini aligundua kitu hicho? Ni kwa sababu pia upo msaada wa Mungu, ipo neema ya Mungu ambayo anakuwa anaomba Mungu kwamba Mungu umenipa watu wangu niwaongoze, nisaidie, nisaidie. Basi katika kusema nisaidie, Mungu anamwambia msaidie fulani amekwama pale, fulani yule amekwama pale, fulani msaidie amekwama pale, fulani amekwama pale. Kwa msaada wa Mungu inakuwa hivyo. Kwa hiyo tukisema tunamshukuru Mungu kwa sababu pia kuongozwa, tunaongozwa na tunasimamiwa na tumesimamiwa. Mwanzoni tulikuwa tunampenda Mungu, tulikuwa tuna kama mimi mwanzoni nilikuwa naogopa vijana, naogopa wanaume. Sio kwa sababu mimi nina nguvu za kunitosha kuweza kushinda vishawishi, ila kwa sababu namuogopa mchungaji. Basi kupitia hapo mimi sasa hivi Sifa nimekuwa ni binti ambaye naweza kujisimamia na kuishi kwenye maeneo, kwenye mazingira yoyote, nikifanya kitu kwa kuwa nimekielewa. Mfano kama vile naposema kwamba mimi ni sadaka ya Bwana, sio nimeshawishiwa, nimeelekezwa na mtu, hapana. Ni kwa uelewa wangu mimi binafsi, na nimekuwa nikifafanua katika maeneo mengi. Nikisema kusimamiwa, tunasimamiwa. Kama nikikata kucha tunakumbushwa. Ni mambo ambayo tunakumbushwa. Sasa imeshakuwa kama kanuni, mtu ambaye hafati ni yule tu ambaye labda pengine moyo wake hauko sana pamoja na sisi. Kusimamiwa, kufua nguo za, sio nakaguliwa kama umefua nguo za ndani, hapana. Kuna wakati binti mmoja tuna hivi vikopeo, tunaita vikopeo vile ambavyo tunavaa kwenye magauni. Magauni unakuta mtu amevaa kama ni gauni la blue, kuna kingine anavalia juu cha kufunika kinaishia maeneo fulani hivi kama kwenye makalio hivi, akiwa kirefu sana kwa wakina dada. Sasa kuna dada yetu mmoja tuchekeshaga siku akakuta ni mtu ambaye amezoea kuvaa kwa kujistiri vizuri, hajazoea kuvaa gauni bila kuvalia underskirt. Basi siku hiyo akuta underskirt kama haioni ya kuvaa, haraka haraka akachukua kikopeo ambacho alikuwa akitumii, akachana shingo akakivaa kama underskirt. Anafika kanisani akuta mchungaji ananyoka pale pale, anasema kuna wengine unakuja nguo za ndani zenyewe zimechoka, zimechanika, unaanza kusema nikaokoe watu, nikomboe watu. Jikomboe kwanza wewe. Utakapokuwa unamhubiria yule mtu, kitokea bahati mbaya atuombe, lakini bahati mbaya kaona nguo ndani uliovaa, nguo yako uliyovaa ndani, atakuchukia na kuona kwamba mtu gani sasa ananiambia nikomboke, niokoke, nifanyeje? Kwa hiyo akasema jichunguze kwanza wewe, kuwa msafi, anzia usafi wako wa mwili. Ukianzia hapo ndipo ukawashuhudia watu. Natoka pale binti atafana niambia dada Sifa, nimemshangaa sana mzee. Unajua leo nivalia kikopeo ndani kama underskirt. Sasa ikawa ni maneno ambayo, kwa hiyo hata kufuata kusema hiyo kwamba umevaa leo nguo gani, si nini, lakini kwa yale maneno na maelekezo yanavyokuwa yanaendelea, wewe mwenyewe utaona kwamba kuna umaana wa kufanya na kufuata vitu kama hivi. Mfano mimi mama alikuwa ananisimamia anasema, Sifa, yani wewe sio kwamba kwa sababu umeamka unaenda mahali basi kwa sababu una haraka, yani kisiwepo kitu chochote cha haraka cha kufanya utoke ndani bila kuoga. Sema mama, leo nilikuwa na haraka, nilikuwa na wewe sehemu fulani. Sawa, ulikuwa na haraka. Haraka yoyote uliyokuwa nayo, yani haraka yoyote utakayokuwa nayo, ukiamka asubuhi kabla ya kutoka ndani, oga, chana nywele, yani jipangilie vizuri kabla ya kutoka ndani. Ah mama, yani nilikuwa na haraka, nilikuwa nawahi kwenye maombi. Sawa, ulikuwa unawahi kwenye maombi. Hayo maombi unatakayokuwa unaenda kuomba ukiwa unanuka, mtu atakayekuwa unapishana atakuwa anajiuliza kwamba huyu mtu anaomba na Mungu anamsikia kweli au ikoje? Kwa hiyo wewe anzia kwanza kujipangilia, pangilia kwanza mwili wako. Ah, mama nilikuwa nawahi, sijachana nywele leo, nimetoka ndani nikiwa nilikuwa vuruvuru sieleweki. Sema hapana. Yaani ukiamka cha kwanza kabisa, yani cha kwanza kabisa umeamka asubuhi umemshukuru Mungu kwa ajili ya kuamsha salama. Asante. Cha kwanza piga mswaki, oga, chana nywele, sugua miguu vizuri, angalia kucha ndio utoke ndani. Ah, mama, hivyo ni vitu vya watu walioanguka. Zamani tulikuwa tunaona kama yani kujipangilia kuwa msafi ni kama ni vitu ambavyo yani watu walioanguka, yani mtu mlokole inatakiwa wahi kwenye maombi ukaokoe watu, lakini kumbe unamuokoa mtu, unamfundisha neno la Mungu akiwa anajiuliza kwamba hivi kweli wewe ni mlokole, unanifundisha mtu mwenyewe mchafu, hujui kujipangilia. Lakini kumbe kuna muonekano, sio muonekano, sio umalaya kujipangilia, sio umalaya, ila ni muonekano ambao umevaa kweli gauni lako limekustiri vizuri, Kama ni nywele umechana, kama ni kilemba labda umefunga ni kilemba, kama ni kiatu yani ueleweki umevaa ni kiatu ni ndala ni nini, yani muonekano ule ambao ni nadhifu unaoweza ukamvutia mtu yeyote mwenye uwezo wa chini na mwenye uwezo wa juu. Sio mpaka kuogea sabuni ya gharama. Sabuni ya 500 ile ya kipande white wash ile inatosha. Oga toka ndani ukiwa msafi. Mafuta sio mpaka upake mafuta ya nywele, mafuta ya gharama kwenye yani nywele. Mimi mafuta yangu nataka nipake mafuta ziwe yani nataka nywele ziwe kama za Sifa. Nywele za Sifa sio kwa sababu ya labda ya kuzitunza na mafuta na nini. Mimi napaka mafuta 6,000. Hayo mafuta 6,000 Nice and Love kama sikosei, ndio mpaka sasa hivi. Nice and Love kama sikosei, kopo la njano hivi nimenunua 6,000 tena kubwa. Unaweza kukuta nimepaka kwa muda mrefu tu sana. Sasa mimi nywele zangu naweza nikapaka mafuta yoyote tu na zikawa tu vizuri, yani mtu asiweze. Kwa hiyo kumbe sio nywele za Sifa zionekane nzuri kwa sababu labda anazibana vizuri kwa sababu ya mafuta, ile kwa sababu ya uokovu na msaada wa Mungu ulio mwingi juu yake. Nywele kama za Mama Mbarikiwa, sio kwa sababu amepaka mafuta ya gharama sana. Mafuta ya kawaida tu, sabuni ya kuogea, mafuta ya kawaida ya kupaka tu kikubwa. Bwana asipoijenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Mungu asipoilinda nyumba, ailindaye afanya kazi bure. Sasa nilikuwa naongea na wachungaji na viongozi wa dini kwamba Mungu akupe kuweza na kuyaelewa maneno haya. Unataka kupendwa na watu wako, unataka upendwa na, ukiangalia wengi wanajiuliza mbona Mbarikiwa anapendwa sana, amekaa gerezani lakini watu wake wanampenda, amehudhuria mahakamani zaidi ya mwaka kwa sababu mtoto mdogo wetu tulimzika tarehe, basi sina nani, tumemzika wiki moja baada ya msiba, mzee alianza kuhudhuria polisi na baada ya hapo kufunguliwa kesi mahakamani. Basi tangu mwezi, kama sio sikosei, mwezi wa 10 au mwezi wa 9, mwezi wa 10 nadhani tulianza kuhudhuria kesi 2022, tulianza kuhudhuria kesi mahakamani mpaka mzee amekuja kuhukumiwa 2023 tarehe 29, wakati watu wanaendelea kupatikana mahakamani kwa moyo mkuu, kama ni gerezani kwenda kumuona, kama ni nini. Sasa wachungaji wanajiuliza, huyu mchungaji mbona anapendwa sana na watu wake? Hapendi kwa sababu anatupa pesa, hapendi au hatumpendi kwa sababu labda ni maarufu au kwa sababu ni mwimbaji au kwa sababu ana maneno mazuri, maneno malaini. Hapana. Ukiangalia maneno yake ni makali sana katika maeneo ambayo unakuwa mtu amfanya upumbavu. Lakini sio kwamba muda wote anakuwa anafoka ni anafoka kwa kwenye upumbavu. Kwenye upumbavu hapo hana busara, yani kwenye upumbavu. Na mtoto mpendaye huwezi kukuta anafanya kitu ambacho sio sawa, unaanza kumuombea, wewe mtoto, wewe nini? Mtoto anayependwa na mzazi akikosea anapendwa sana. Utakuta kwenye maeneo mengi wazazi mtakuwa mashahidi. Utakuta watoto walikuwa wanacheza wanafanya upumbavu fulani ambao wewe umeona. Utakuta utamchukua mtoto wako ndio utampiga, mtoto wa jirani utamwacha kwa sababu unajiuliza nikimpiga huyu mama yake atanichukuliaje, mama yake atajisikiaje? Lakini kwa sababu wewe ni wa kwako utampiga kwa, yani utampiga fimbo za kumuonya ili asirudie tena. Siku nyingine akitaka kufanya upumbavu ajue kwamba mama ananichapa, baba anachapa ukifanya hivi, baba anachapa. Kwa sababu nini? Ni mtoto wako. Anasema uchungu wa mwana aujua mzazi. Paulo anasema nyinyi ni miuli yetu, nyinyi sisi, yani sisi. Paulo anasema yani mfano kama Mbarikiwa anavyompata Mbarikiwa sana anamfuata Paulo na Paulo anamfuata Kristo, basi anajua kwamba sisi ni mihuri, yeye ni barua katika Kristo na sisi ni mihuri, na barua haikamiliki bila muhuri. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo hatuoni haya kusema huyu ni kiongozi wetu, hatuoni haya kukemewa mbele za watu, hatuoni haya kwa sababu tunajua ni kwa sababu hiyo ametutengeneza, ni kwa sababu hiyo ametusaidia, kwa sababu hiyo ametusimamia. Na mpaka sasa watu wengi wanatamani kuwa na watu au kuwa na mabinti mfano wa mimi nilivyo. Ni mtu ambaye nimesimamiwa sana, nimekamewa sana, nimekaripiwa sana, na hata siku nyingine kwenye ibada mnaweza mkasikia, unaweza ukasikia nikikaripiwa sana. Lakini lengo ni nini? Lengo ni ili tuwe na picha moja, nayo ni picha ya Kristo. Kwa leo niishie hapo, na kwa wakati mwingine nitaendelea tena nikipata neema ya Mungu. Kama kuna swali unaweza ukacomment hapo, nitakujibu kwa comment, na kama likionekana swali lako labda linaweza kuhitaji maelezo marefu, naweza nikakupigia, nikaweka namba yangu ya simu ukanipigia wewe mwenyewe. Utataka namba yangu nitakuwekea hapo, utapiga mwenyewe, utauliza swali, na kama hiyo haitoshi naweza nikarudi tena kutoa maelezo kwa comment. Nikiona comment za namna moja zimejirudia tena, basi inanilazimu kutolea maelezo marefu kama hivi. Siku ya leo niishie hapa. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi zake nzuri, au sawasawa na kazi zake mbaya, sawasawa na kazi zake mbovu. Anaheri mtu yule atakayeumia, anaheri mtu yule atakayeumizwa, anaheri mtu yule atakayefiwa au pengine atakayeteswa na pengine kufungwa na au hata kuuawa, apate kupumzika baada ya tabu zake.
Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.
Vile tendeni